Promover TV, a home of testimonies.
Nataka nionyeshe wachawi kama hawana nguvu ya kuua mtu kama mimi siyaruhusu. Kitofu ndakata kitoke, tumbo ibaki wazi. Na ni kweli. Wakati tumbo kitofu kilitoka, wale wachungaji nilikuwa kuambia nikoso wazee kama tu ni vitu tu watu wanazidi kuchukua vitu waseme yeye hao wanaanza rusha rusha tu na vitu vya uongo. Usiwaze kama ni vitu vya uongo, nisikilize vizuri. Wale wachungaji kulikuwa walikuwa wapapa watatu. Walichukua nguo wakafunga huku juu, wakafunga tena nguo huku chini, wakaacha tumbo wazi. Wakaambiana tuangalie namna Mungu atatuma malaika, namna tuone kisa atafanya operation. Hawakuona na malaika, hawakuona na kisu, waliona tu kitofu tu kinatoka, bana kinyanyua chote kinatoka, kisi kioko kinavimba kikubwa, chote wanatupa kule. Sasa alikitupa. Zile nyama za uchawi zilizokaukia mtumbu yangu zikaanza toka nje. Zikatoka zote, wako zinatoka. Mungu ananiambia mwa mnahesabia mtege kitenge zote zimwangie kitenge. Zikaanza mwangika zile nyama. Tumbo ili tena toa harufu. Wale wa baba wamoja wote walikimbia. Kulikuwa wivi yangu mimi alikuwa pale na hivyo aliniuguza. Naye akatoka nje akakimbia juu ya harufu. Ule baba mwenyewe anasimama kwenye nzangu ya kuniombea akataka atoke juu ya harufu. Huyo baba alianza omba mpaka utumbutumbu nao bukatoka nje. Bukatoka bukapita mle mkidonda bukatoka nje. Haiko kitofu na kwa kidonda. Bukaanza ninginia. Chakula kaanza mwangika nje. Muombaji alipoona vile utumbutumbu alilalamika. Watu wote wakashuka, walikuwa katika kale ka kijiji kuja kuniangalia, wanakuta butumbutumbu huko nje. Habukatiki bunaninginia. Muombaji analia ule mchungaji. Watu walikuja na mapanga wanaambia mchungaji, wewe ulimaue mtu. Bakaka yangu walimwambia ule mchungaji, huyu dada yetu akifariki tu tunakukata na mapanga. Juu wakati ulimuombea alikuwa vizuri, ndio tumbo ilikuwa na vimba hicho kitofu, lakini hakukuwa hivi. Muombaji anaambia Mungu, Baba nifanye nini? Nipeleke kwa dokta. Hapo tulikuwa karibu na dokta. Hatukuwa mbali na madokta. Vita ilikuwa imeisha, inakuwa ni kale ka amani kwa watu wenyewe wanajua nchi ya Kongo. Wakati Mobutu anafariki, Kabila mzee anatawala, mutawala wake tu. Alitawala mwaka mmoja, na hiyo mwaka mmoja tumbo ndio wakati tumbo lipasuka. Na watu wengi kulikuwa ka amani. Bangenibeba hata bananibeba na nipeleka naenda kwenda kupita kwenye operation, inakuwa vizuri. Lakini hapana, tumbo yangu iko wazi mpaka sasa. Tumbo ushakatika. Mimi peke niliona kwa macho yangu. Nilikuwa natoka nabo nakaa nabo nje nabulea kwenye kitenge hivi kwenye nguo natoka nakaa na naingiana nabo bunaninginia. Pumuzi iko naisha, lakini sianguki chini. Roho haikatiki. Butumbutumbu ukakatika, roho haikatiki. Nikabaki na tumbo wazi. Ule baba akaniambia hautapataka choo kubwa na choo ndogo. Anaenda alala, Mungu anamwambia huyu mgonjwa wako natafungua choo kubwa na choo ndogo. Muombaji akashituka akasema itawezekanaje tu? Tumbo butumbutumbu umetoka, bumekatika. Aye tena atapata choo kubwa na choo ndogo. Mungu akamwambia ni kazi yangu, ndakuonyesha kama niko Mungu. Nikabaki nikipata choo na choo ndogo na inapata, lakini chakula napokula inapita mkidonda, inatoka nje. Ingine chakula nakula inashuka mumwili, inaenda munjia za macho.